Wangwana wa Mogotio, hamjambo? Mogotio, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Mogotio, habari zenu? Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Ni leo si leo? Tumefika hatujafika? Mko area? Hata mimi niko area bwana. Sawa sawa. Leo mimi nimefika hapa Mogotio kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, please allow raia wale wako nyuma huko wakuje hapa mbele, wanataka kuona huyo hustler amekuja hapa, si ndio? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na nyinyi watu wa magari, songesha gari yenu nyuma kidogo. Hatujakuja kuzungumza na magari, sisi tumekuja kuzungumza na wananchi. Bas, leo asubuhi kazi ya watu wa Baringo pamoja na Central Rift hapa kule Nakuru Town, kwa sababu niliwaahidi vijana wa Kenya na niliwaambia vijana tutapanga mambo yenu ya kazi na biashara. Tunaelewana jameni? Leo asubuhi tumepatiana shilingi milioni 250 kwa vijana 10,000 wakiwemo vijana kutoka hapa Baringo. Na tumefanya hiyo kazi kwa sababu tumekubaliana ya kwamba wakati tunapanga biashara ile kubwa, lazima pia tupange biashara ya watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Sababu hiyo, kwa mwezi huu wa Januari tutapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana 100,000 waweze kufanya biashara. Kila kijana atapata 50,000 na sio mkopo, atapata 50,000 pesa ambaye hawezi kwenda kulipa, ni ya kufanya biashara, grant kutoka wananchi na serikali ya taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Leo mimi nimefika hapa Mogotio kwa sababu huyu mbunge wenu Bwana Ruben, huyu Kiborek, huyu muungwana huyu ameniambia kuna kazi lazima ifanyike hapa Mogotio. Nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Mnanielewa watu wa Mogotio? Pale nyuma mimi nilikuwa hapa Mogotio 2019. Na wakati nilikuwa hapa 2019 barabara ya hapa ilikuwa ya vumbi na matope. Mimi nikakuja nikaongea na huyu jamaa 2023 nikamwambia nataka nitumane watu wa ministry wajenge barabara za Mogotio. Mimi nimefurahi leo ya kwamba naona hapa Mogotio barabara nyingi ni za lami. Hii logo imebaki, mimi nitakuja kukamilisha. Unanielewa? Vile vile mimi nimefika hapa kwa barabara ni jambo la muhimu Kenya mzima. Nyinyi mnaelewa ya kwamba tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya barabara, lakini sasa tumetatua hiyo matatizo. Wote sasa wamerudi barabarani, wanajenga barabara kilomita 6,000 Kenya mzima, barabara zinaendelea. Kwa Mogotio tunaelewana? Barabara ya kutoka Mogotio hapa kwenda Kamukunji, sio barabara ilikuwa imebaki? Sasa contractor ako hapa, nimemwambia kamilishe hiyo barabara mpaka kwa Kamukunji, na ile ya kutoka kufuata Kamukunji kwenda Kipkitur kwenda mpaka Mugurin kwenda mpaka kule kwa Lake Baringo, hiyo barabara lazima ikamilike. Nataka ikamilike ndio watu wa Baringo waweze kuwa na usafiri ya sawa sawa. Baringo hoye! Leo vile vile kuna barabara mliniuliza, barabara ya kutoka pale Kimng'orom, barabara ya kutoka Kimng'orom kwenda mpaka Sirwa. Hiyo barabara nimekuja na contractor leo, tumeanza kujenga, tuweke lami ndio tubadilishe sehemu hii yenu ya Mogotio na Baringo. Tumeelewana? Vile vile mimi narudi hapa next month Mimi narudi hapa next month kwa barabara ile ya kutoka Esageri, ile inakuja Emining, ile inaenda Musereji, ile inaenda mpaka Noiwe. Kwani nyinyi hamuna geography ya hapa? Yaani monge Noiwe olemi? Hiyo barabara vile vile nimeweka pesa, contractor ninakuja na yeye next month tunaanza kujenga. Tunaelewana? Hapa hapa Baringo nilienda mahali inaitwa Poror pale Ravine. Watu wa pale wakaniuliza barabara, na sasa mimi nataka niwatangazie barabara ya kutoka Poror, barabara ya kuja Sirwa inaenda mpaka Ochi, pia tuko na pesa yake. Mimi nakuja na contractor next month, tukuje tuanze, tujenge, tuweke lami. Tunaelewana jameni? Pia waliniuliza barabara ya kutoka Torongo, si namna hiyo, kwenda trip nini, trip Katoi. Nyinyi mnaelewa hiyo mahali iko hiyo barabara. Vile vile tumepata contractor, tunalete contractor anakuja anajenga, tunaweka lami. Nyinyi mnanielewa? Vile vile kuna barabara imewasumbua hapa, inaitwa hiyo ya Kisanana, iko sawa sawa. Hiyo ya Kisanana iko sawa sawa mpaka itafika mpaka kwa lake. Hiyo lazima nitengeneze. Kuna barabara imebaki kidogo, Saos. Saos. Huyo contractor wa Saos leo mimi nimepatana na yeye, nimemwambia asipomaliza hiyo barabara ya Saos kwa miezi 3 afunge virago aende achome makaa. Hata kuchoma makaa ni kazi, ama namna gani? Mnanielewa jameni? Sio barabara imewasumbua sana na imebaki mahali kidogo. So nimemwambia huyo contractor na nimemwambia waziri a supervise, a make sure nyinyi msihangaike tena mkitaka kwenda Ravine, hiyo barabara tukamilishe, ndio watu wa Ravine na watu wa Mogotio waungane, mfanye biashara, msukume kilimo, msukume uchumi, tuondoe umaskini, Mogotio na Ravine na Baringo iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu niko na program kubwa ya kubadilisha hii Kenya. Mimi niliwaambia kupitia kwa program ya Housing Fund tunajenga affordable housing, tunajenga masoko na tunajenga mambo ya hostels ya vijana wetu wa university na vijana wetu wa TVET na KMTC. Ni mnanielewa? Mimi nimekuja hapa kufungua soko. Hii soko hii iko hapa, wamama chair lady ameniambia pale kulikuwa na soko ya magunia. Ni kweli ama si kweli? Pale ikinyesha mafuriko ilikuwa inabeba bidhaa ya kina mama. Leo we have come to open a modern market. Hapa tuko na soko sasa ambayo tumetengeneza safi. Iko na maji, iko na stima, iko na vyoo, iko na wifi, iko na cold room, iko na mahali ya watoto kunyonyeshwa, iko na mahali ya watoto kucheza. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tumesema hata mama kama amepata mtoto, si biashara lazima iendelee ama namna gani? Si lazima biashara iendelee? So tumesema hapa kwa hii soko sasa tumeweka pale crash ya wamama. Kama mama ako na mtoto, analeta mtoto hapo, anafanya biashara, maziwa ikichoma anarudi kwa mtoto, ananyonyesha, anaendelea na kazi. Ama namna gani? Na nyinyi wanaume mbona mnakaa ati mnajifanya nyinyi innocent? Kwani nyinyi ni innocent? Kwani hawa wamama wanapata watoto peke yao? Wacheni maneno bwana. Wacha wamama waendelee na biashara. Ama namna gani? Tuko pamoja Mogotio? Tuko pamoja? So soko nimekuja kufungua hapa. Na mimi nimesema ya kwamba soko 10 kama hii tunajenga hapa Baringo County. Na soko 400 inaendelea kujengwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu niliahidi mama mboga na nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, na hiyo ndio hiyo kazi inaendelea. Mimi nataka nimuulize gavana wetu wa Baringo, hii soko sasa iko tayari. Mimi nakupatia wiki 2, panga wamama waingie hapo ndani waendelee na biashara. 2 weeks. Tunaelewana? Wamama wa hapa mko tayari? Watu wa Mogotio mko tayari?
Si mtapata sasa soko mahali ya kununua bidhaa zenu mahali pasafi. Leo vile vile nimefika hapa Baringo kwa sababu ya mambo ya affordable housing. Hii Mogotio lazima tuibadilishe. Na hapa sasa nimeleta program ya kwanza ya nyumba 580. Tutajenga mpaka ghorofa ya 9 hapa. Na mimi nataka vijana wa hapa Mogotio, vijana mko tayari ama mko tayari? Pale tunahitaji vijana 500 wa kufanya kazi. Wako hapa ama hamko hapa? Ama nyinyi ni wale wa jamaa wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kama kuna kazi ya plumbing si mtafanya? Ya electrician mtafanya? Ya mason mtafanya? Ya carpenter mtafanya? Ile ingine yote mtafanya? Hata kazi ya mkono mtafanya? Hebu nione vijana wa hapa kama wako tayari. Na ndio tumemwambia contractor asituletee vijana kutoka sehemu nyingine. Wale watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Mogotio. Vijana mko tayari? Mko tayari? So nimekuja kuanzisha hiyo program hapo ya awamu ya kwanza. Na hapa Baringo tumewapatia shilingi bilioni 15 ya kujenga nyumba 5,000, kujenga masoko 10, kujenga hostels ya vijana 4,000 hapa Baringo, ikiwemo Baringo University ambayo tunaanzisha pale Kabarnet. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo kazi yote imeanza na inasonga mbele. Wakati nilisema ya kwamba program ya affordable housing, hazina ya housing fund tutatumia kubadilisha Kenya, watu walikuwa wanafikiri ni mchezo, wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba ni slush fund, wengine walikuwa wanatukera ya kwamba hiyo pesa itakuliwa. Mimi nataka niwahakikishie hata shilingi moja ya housing fund haitatumika vibaya, haitakuliwa na mtu, itatumika kubadilisha taifa letu la Kenya. Watu wa Mogotio tumeelewana jameni? Mogotio hoye! Mogotio hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nimeenda pale Kipng'orom. Watu wa pale wameniambia ya kwamba hawana network. Na wameniambia ya kwamba wako na magirlfriend huku kwenu. Na nyinyi mnasumbua their girlfriends kwa sababu hawana network. Sasa nimewaambia ndani ya miezi 3 nitawawekea network. Ndio nyinyi msiwachukulie maneno hivyo. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wa kutoka Kipng'orom hapa? Hebu nione watu wa kutoka Kipng'orom. Watu wa Kipng'orom wako hapa. Nimewaletea salamu kutoka Kipng'orom, mnapokea? Kotaje? Mnapokea? So hiyo mambo ya network tunajua kuna sehemu sehemu hapa Baringo ambayo haijapata network ya kutosha, tutapangana pamoja na nyinyi. Mwisho, mimi nataka niwaeleze watu wa Baringo, tumekubaliana ya kwamba tunasonga mbele kama taifa la Kenya. Nyinyi mumenipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna jamii yoyote ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ipate nafasi. Tuko na serikali ya Kenya ambayo inatosha Wakenya wote. Na mimi nimesema siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, hiyo siasa tumeifunga nyuma, tunasonga mbele kama taifa moja, ya wananchi moja, ya serikali moja, ya taifa moja la taifa letu la Kenya. Watu wa Baringo na watu wa Mogotio, mko tayari tutembee safari hiyo pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Tuendelee namna hiyo? Tayari kwa wale ambao mko wakulima, tayari mbolea iko kwa store zetu hapa. Tuko tayari kwa msimu unaofuata. Mimi nasema shukurani sana, mumelima chakula nyingi Kenya, sasa tuko na chakula. Mimi nasema asante sana kwa wakulima wetu. Mimi nataka niwaeleze vile vile zile program zetu zingine zote zinaendelea, na hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. Tumeelewana jameni? Mimi nimesikia jamaa anasema hapo Singapore. Sasa mimi nataka niwaulize, tukijenga nyumba ya ghorofa 10 hapa ni Singapore si Singapore? Nyinyi mnaona hiyo soko inakaa kama ya watu wa rejareja ama inakaa kama watu wako na akili? Sinakaa kama watu wako na chonjo ama namna gani? Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Mogotio na watu wa Baringo.
Mimi nawaeleza Kenya hii tunaunganisha, na hakuna sehemu ya Kenya mimi nitakubali ibaki nyuma, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuunganisha taifa letu la Kenya kutoka kule Lake Victoria mpaka kule ziwa ama bara, Indian Ocean, kutoka kule Lake Turkana mpaka mahali Kenya inaishia kule Lake Magadi. Sisi wote ni timu moja, ni taifa moja, na hakuna mahali Kenya itawachwa nyuma. Ile mimi siwezi kukubali ni wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, wale watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Mnawajua? Si mnajua wale wa jamaa? Mnawajua? Wale wakikuja hapa kwenu mtawasikia atasema, oh Kasongo, oh one term, oh must go. Hawa hawajui barabara inajengwa namna gani, hawana mpango ya affordable housing, hawana mpango ya market, hawana mpango ya hostel, hawana mpango ya barabara, hawana mpango yoyote. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu ya Mogotio, wewe ukipatiwa nafasi ya kuchagua, nyinyi watu wa huku Mogotio, nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ako na sura mzuri ama kwa sababu anajua kufanya kazi? Nawauliza, mnachagua mtu kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa maneno ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. So mimi nawaambia hawa jamaa, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni fitina, tengenezeni sera, leteni maono yenu. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana. Watajua nani ni wa kupanga, ni nani hana mpango. Ama nyinyi mtashindwa kuamua. Mko tayari? Si mko tayari? Sasa hata nyinyi mkipima, tafadhali niwaulize, wale jamaa wanajaribu ati kushindana na mimi, wanawezana na hii kazi kweli? Wako na mpango? Wako na sera? Wako na ajenda? Hata akili wako naye? Tunaelewana? Kwa hivyo hatutawaruhusu wakuje waturudishe nyuma. Sisi tunaenda mbele, ama namna gani? Baringo hoye! Tumekubaliana? Kwa hivyo watu wa Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Hebu nione kwa mikono wale wana. Hiyo ndio lugha ya Baringo. Tuendelee namna hiyo. Tuendelee kutengeneza barabara, tuunganishe stima, tuhakikishe SHA inafanya, tujenge masoko, hostels, affordable housing, tubadilishe Kenya, kila kijana apate ajira. Hebu nione kwa mikono tena wala anasema tuendelee namna hiyo. Bas, mimi niko hapa na ndugu zangu viongozi. Nitaanza na mjumbe wetu wa hapa Reuben Kiborek.